Nani amebarikiwa siku ya leo? There is power in confession. Sema ni mimi nimebarikiwa, ni mimi nitabarikiwa kwa sababu nimekuja katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Nitachukua muda wa dakika chache kusoma neno la Mungu. Nitaelezea kwa kifupi, dakika 20 nimalize. Baada hiyo tutaendelea na praise and worship na hatimaye tutaweza kusikia neno. Siku ya leo tuko na mambo mengi kwa sababu ndio tuko na ule mchango wetu, na kwa sababu hivyo nitaenda kwa haraka nisome neno, baadaye tutaweza kwenda kwa praise and worship, alafu tusikie neno na tumalizie mapema, alafu tutaweza kuendelea kutoka hapo. Bwana asifiwe. Tunapoenda katika mafunzo ya Biblia huwa nasema unastahili kuwa uko na kalamu yako, uko na daftari ya kuandikia na pia Biblia, ndio ukisikia neno unaweza ukalisoma baadaye. Uko nazo? Uko nazo? Bwana asifiwe sana. Hata kama hajaongea, hebu karibisha huyo yuko upande wako wa kulia, alafu wa kushoto mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Amen and amen. Naona hakuna mtu yuko upande wangu wa kulia, hakuna yuko wa kushoto. Nimejikaribisha. Oh, chifu ameniona. Amen. Amen, amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Na huyo dada pia amenikaribisha. Amen and amen. Naona tuko na maendeleo. Naona viti vimejaa hapa. Hii inaonyeshana wachungaji wanaongezeka, wazee wa kanisa wanaongezeka. Lakini ikiwa sikosei, Pastor Mbogi, naona kama hizi viti vinne vyote ni vipya. Ni mpya zote. Tupigie Bwana makofi. Ushike hiyo Pastor Dominic, na sisi tunyooshe mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa wema na fadhili zako, tunaliinua na kulibariki jina lako. Asante Mungu Baba kwa vifaa ambavyo unazileta katika nyumba yako, zinastahili ziwe za kutukuza jina lako. Na kushukuru Mungu Baba kwa hizi viti ambazo ziko hapa Bwana, zimeongezeka. Tunashukuru kwa sababu yazo. Wacha zinapokaliwa na watumishi wako, upako wako ukawe juu yazo, na hizi viti vikaweze kutumika katika nyumba yako kuliinua na kulibariki jina lako. Bwana, tunataka sasa kuziweka wakfu mbele yako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tunasema amen. Na wenyeji wakalie hizo. Amen. Nilisema siku ya leo nitaenda kwa haraka. Nataka kusoma 2 Corinthians, the book of 2 Corinthians chapter 9. Nataka kuisoma ikiwa yote, wewe utaenda kuisoma zaidi ukienda nyumbani. Nitasoma kwa Kizungu alafu taweza kuendelea bado kwa Kiswahili. Yule ana display unaweza kudisplay kwa Kiswahili. 2 Corinthians chapter 9, 2 Corinthians chapter 9 and verse 1. Wakorintho wa pili mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza. For as touching the ministering of the saints, it is superfluous for me to write you. For I know the forwardness of your mind, for which I boast of you to them that are of Macedonia, that Achaia was ready a year ago, and your zeal has provoked very much. Yet I have sent the brethren, lest our boasting of you should be in vain in this behalf, that I said ye may be ready. Verse 4, lest haply, if they of Macedonia come with me and find you unprepared, we should not be ashamed in this same confident boasting. Therefore, I thought it necessary to exhort the brethren That they should go before unto you and make up beforehand your bounty, whereof he had noticed before, that the same might be ready as a matter of bounty and not of covetousness. Hebu niendelee hapo verse 9. As it is written, he has dispersed abroad, he has given the poor, his righteousness remain forever. Now he that ministers seed to the sower, both minister bread for your food and multiply your seed sown. I think nisome kwa Kiswahili, hiyo kizungu ni mingi sana ya King James Version. Weka kwa Kiswahili, tusome kwa Kiswahili basi. Anzia mstari wa kwanza bado. Anzia mstari wa kwanza bado hapo tuisome. Anzia mstari wa kwanza. Kwa habari za kuhudumia watakatifu sina haja ya kuandikia, maana najua utayari wenu ninaojisikia kwa ajili yenu wa Makedonia, kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wengi. Lakini niwatuma hao ndugu ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu kusibatilike katika jambo hili, mpate kuwa tayari kama nilivyosema. Kusudi wakija Makedonia, wa Makedonia pamoja nami na kuwakuta hamjawa tayari, tusije tukatahayarika sisi katika hali hiyo ya kutumaini. Basi naliona kuwa ni lazima niwaone ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu. Lakini nasema neno hili, apandaye kwa haba atavuna haba, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeyote atoaye kwa moyo mkunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi katika kila tendo. Bwana asifiwe sana. Ngoja niachie hapo, lakini ni vizuri ungeweza ukienda nyumbani uweze kusoma hiyo aya yote. Hapa Mtume Paulo alikuwa akiandikia kanisa la watu walikuwa pahali panaitwa Akaia. Na hao watu wa Akaia, anasema kwa mwaka mzima, hata kabla ya mwaka, walikuwa tayari kusaidia kuendeleza huduma kwa kutoa. Na ukisoma mstari wa pili anasema, na niliwaambia watu wa Makedonia juu yenu, nikawaambia jinsi nyinyi watu wa Akaia mlivyo wema au mlivyo watu wa kujitolea na kutoa. Nikawaambia watu wa Makedonia, nao watu wa Makedonia wamewafuata sasa kutenda jinsi watu wa Akaia mlivyokuwa mkitenda. Ukirudi mlango wa 8, 2 Corinthians chapter 8, utaona Paulo anaanza na kuwasifia watu wa Makedonia. Anaambia watu wa Makedonia, anasema msikasahau wema uliotendwa na watu wa Makedonia. Anasema watu wa Makedonia walikuwa watu ambao walikuwa maskini hohahohe au hohahe. Walikuwa maskini kabisa. Na pia sio umasikini tu waliokuwa nao watu wa Makedonia, lakini walikuwa pia wanapitia shida nyingi. Walikuwa wakati wanatawaliwa na watu wengine na falme ya kidikteta, wakati huo watu wa Makedonia. Lakini Paulo anawasifia watu wa Makedonia katika hiyo mlango wa 8, anasema hawa hata kama walikuwa maskini, hata kama walikuwa wanapitia shida nyingi, Wao walijitolea zaidi kutoa kwa ajili ya huduma ya Bwana. Na anasema walinishangaza kwa sababu watu wa Makedonia walitoa zaidi ya vile nilivyotarajia. Wakafikia kiwango walikuwa wanamuomba Paulo, wanamwambia Paulo, unaenda pahali fulani. Unajua Paulo alikuwa mtume ambaye alitembea sehemu nyingi kwenda kuanzisha makanisa. Na watu wa Makedonia, they were pleading with him, wanamwambia tunataka tutoe, ndio ukienda kule unakoenda uwe na pesa za kuanzisha huduma katika maeneo yale. Akasema hawa watu wa Makedonia, kile kilifanya watoe vile ni kwa sababu jambo la kwanza walikuwa wamepeana maisha yao kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. La pili, kwa sababu walikuwa wamepeana maisha yao kwa Kristo, hawakuona vigumu kutoa, kwa sababu walikuwa wanajua tunatoa kwa sababu ya yule ambaye ametubadilisha. Tunataka wengine pia wabadilishwe na huyu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngoja turudi sasa katika mlango wa 9, watu wa Akaia. Watu wa hapa eneo hii ambayo inaitwa Akaia, watu wa Paulo anasema akiwaandikia sasa, mlango wa 8 alikuwa anaandikia Makedonia, mlango wa 9 anaandikia Akaia. Anaambia nyinyi watu wa Akaia, ni vitu, anasema hata inashinda vile naweza kuelezea juu yenu. It is superfluous for me to write to you. Hiyo kiongea neno anasema hata nashindwa nielezee vipi jinsi nyinyi mlivyo, kwa sababu najua fikira zenu, najua kutoa kwenu vile mlivyojitolea. Na hapa anawaambia watu wa Akaia, na alienda Makedonia, nikaongea juu ya watu wa Akaia, na sasa watu wa Makedonia wakajitolea na wakatoa zaidi. Bwana asifiwe sana. Ukisoma hapo chini ameongea mambo mengi. Anawaambia sikilizeni watu wa Akaia, nimeongea mambo mengi na mambo mengi juu yenu. Nikaenda Makedonia, Makedonia wakawaiga. Kuna sehemu zingine nimeenda nikaongea kujitolea kwenu, nao wakawaiga wanatoa. Akawaambia sasa ni kama kwamba Paulo wakati ukisoma mstari wa 4 na 5, Israeli alikuwa anatuma watu huko Akaia. Akawaambia watu wa Akaia, nawaambia hivi, msinileti down. Wakati na watu watakapokuja, ngoja waone ule ukarimu wenu, ngoja waone kule kujitolea kwenu, ili wajue ni kweli niliyokuwa nikiyasema ni ya kweli, ya kwamba nyinyi ni watu wa kujitolea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akamwambia msinileti down, ninapokuja nataka muwe tayari, muwe tayari kujitolea, kwa sababu mnajua atoae haba atavuna haba. Na akasema kila anayetoa atoe kwa moyo ambao una wa furaha. Achia hapo hii ukivu, apeane kwa achia hapo, apeane kwa moyo wa furaha. Hebu tuone hiyo, hebu rudia hiyo mstari wa 6 na 7, nataka kumalizia. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mstari wa 7, kila mtu atende kama anavyokusudia moyoni, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Akaia na Makedonia. Wakati nilipokuwa nikisoma hii jinsi ya Akaia walivyotoa mpaka wakafanya Makedonia ibadilike, kwa sababu utoaji wao ulisikika hadi Makedonia na kwingine, na ukaweza kuleta utofauti. Nikakumbuka miaka miwili mitatu michache hivi tulienda nchi ya Tanzania, tukaenda pahali panaitwa Mitoji. Na tulipoenda pale tuliingia sehemu ambayo ilikuwa msituni. Na kule msituni kulikuwa nyumba ni za matope pekee. Na tulipoingia mahali pale, nakumbuka kwa siku 6 tulikuwa tunalala chini kwa nyasi. Pastor Dominic anakumbuka, Mama Njeri anakumbuka, Elda Njogu anakumbuka. Tukawa magunia, tuliona, nilinunua magunia, nyasi ikakatwa ikawekwa ndani ya yale kwa magunia, Na tukaweka chini, tukawa tunalalia yale magunia. Hakuna kingine wangeweza kutupatia, ni nyasi tu waliweza eneo lile katika pahali pale, kile waliweza kutupatia cha kulalia ni nyasi tu walikata wakaileta. Magunia tukanunua na tukawa kila mtu ako na blanketi ile tulikuwa tumetoa kutoka hapa. Na kwa siku 7 tukawa tunalalia yale magunia chini. Na tulienda huko mara mbili. We went twice. Tulienda mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa vile vile tunalalia yale magunia, na ya pili ikawa vile vile. Na kwa siku 7 tulipoenda mahali pale, kuna jambo tulitenda likaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tulipokuwa pale tulihubiri, lakini sio kuhubiri tu. Tulienda na kwa siku hizo 6 tulipoenda tuliwajengea kanisa la mabati na likasimama. Tulifanya hivyo na tukatoka na tukaenda zetu. Little did we know that it will speak. Hatukujua itaongeaje. Hatukujua ile ni kama kanisa la Akaya wakati wa Makedonia walipoambiwa. Kwa sababu baada ya kutoka pahali pale tuliacha tumejenga kanisa la mabati, tukawanunulia generator na pia tukawanunulia PA system. Na kwa hivyo ikawa ikifika usiku ile generator na bati tuwapelekea, wakawa wanaziweka. Wakati tulikuwa huko walikuwa wanaziweka juu ya mti, na in the middle of nowhere ikifika jioni ilikuwa inawaka. Na watu wa kilomita karibu 20 this side, 20 this side, hakukuwa na nyumba kama hii. Hakukuwa na umeme au mwangaza kama huo. Tulipotoka pale na tukasahau tukasema tumetenda yale, kumbe iliendelea kuongea. Majirani sio wote wa kilomita hizo zote 20 wakasikia kuna kitu kimetendeka Mitoji. Wakawa wengine wanaenda kutembea wanaona kanisa la mabati. Bwana asifiwe sana. Wanasikia hapo pana umeme wa generator. Sio kama kuna wale walizaliwa zamani kama mimi, mimi wa zamani. Siku ananiambia aje. Umeme ilikuwa historia. Tulikuwa tunaambiwa kuna sehemu inawaka. Kuna sehemu tulikuwa you couldn't even imagine hiyo umeme ilikuwa nini. Nyinyi wa leo umeme mnauona kawaida. Hizo siku za zamani, enzi za zamani ulikuwa unasikia kama ni historia. Kuna pahali kunawaka vitu. You could not even fathom, ungefikiria ni nini. Siku yangu ya kwanza kuingia Nairobi mwaka wa 1978, tulipoingia mji wa Kiambu, tulikuwa tunatoka Kiambu, tulipofika mji wa Kiambu nyakati ile, kutoka Kiambu kuja mpaka Muthaiga kuja Nairobi, kulikuwa na mataa imewekwa, there were street lights. Wakati huo ulikuwa kabla Kenyatta hajaenda, ni zamani za wakati wa Kenyatta mambo ilikuwa imeenda sana. Kwa hivyo kulikuwa na mwangaza. Na mara yangu ya kwanza nakumbuka kwenda Nairobi kwa na babangu, na nilifungua macho mimi nikaona, nilipoangalia juu niliona matunda yanawaka. Nikashindwa hii matunda, hii machungwa iko juu ya, unajua sasa zile lights zilikuwa za hiyo kala kama ya orange. Nilipokuwa niliangalia nilishangaa sana. Nikamuuliza babangu, ni nini hizi? Akaniambia hii inaitwa dhitima. Bwana asifiwe sana. Na ikawa imenishangaza kwamba niliporudi shule, hiyo ilikuwa historia ya wiki moja. Watu wakiji, watoto wale wengine walikuwa wanakuja hapa, nawaambia vile Nairobi ukipita hivi kuna miti imewekwa, alafu machungwa ya huko inatoa mwangaza. Kwa sababu hakuna lugha nyingine wangelielewa. Mitoji ilikuwa historia. Nyumba ya mabati hakukuweko. Ile ilikuwa area hiyo yote ni moja tu ya Masai moja ambayo ilikuwa na mabati 4. Hiyo ndio ilikuwa ameendelea sana. Sisi tulienda tukaweka kanisa kama ni quarter au nusu ya hii ambayo ilikuwa imewekwa ya mabati. Kumbe iliendelea kuongea. Bwana asifiwe sana. Na kutoka hapo kwa sababu ya ile jambo tulilitenda, watu wengi, wachungaji wengi wote wanaotaka kuanzisha kanisa 200 even 100 kilometers away wanakuja kwa yule mchungaji wa Mitoji. Juzi nilipotoka huko kulikuwa na kanisa 17 ambazo zote mwanzo wao ni lile tendo tulilolitenda. Hao wengi wametumania kwa sababu ya hiyo.
Wanasema tunataka yule wale waliokuja wakawasaidia, na hiyo ndivyo walivyofanya, na huyo Mungu wako ambaye ulimuomba akaita watu toka mbali, wakapitia huko msitu, wakakukuta msituni na wakakujengea na wakabadilisha. Huyo Mungu wako ndio tunaomtaka. Sasa wiki mbili haziishi, yule mchungaji aniambia, Mchungaji Mathias, naitiwa, kuna mtu wa hapa, kuna hapa na hapa, wengi wamekuja, na kanisa 16 zimeanza kwa sababu hilo tendo tulilolitenda pale. Watu wa Kaia walikuwa wakujitolea, wakatoa kwa sababu ya kazi ya Bwana, wakamtolea Paulo. Kumbe Paulo alipoenda kunena Makedonia na kwingineko walisikia. Watu wa Makedonia hata kama walikuwa very poor and under affliction, wakatoa hata zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mtu atende kama anavyokusudia moyoni mwake. Tunapoenda kutoa kwa sababu ya kanisa la Bwana ambalo tutalijenga hapa, ambalo naamini likijengwa litanena. Wacha wengine wasikie habari hiyo. Kuna watu waliotoa na wakajenga kanisa kubwa. Inawezekana. Na tutakapolijenga litaongea, sio hapa, hata kwingineko litaongea. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wanakuja hapa na wanaona ile picha, wanauliza, na mchungaji, ile kanisa iko vipi? Inaenda vipi? Na mimi nawaelezea vile iko. Bwana asifiwe sana. Wanashangaa, naambia tuko na maono hayo. Tunapoenda kutoa siku ya leo, kutoa kwako kunaongea. Kile unachotoa kinaongea. Inaweza badilisha mataifa, inaweza badilisha wengine wakaja kwako. Na Mungu anasema anapenda yule anayetoa kwa moyo mkunjufu. Anatoa kulingana na vile amekusudia, sio cha lazima au sio kwa sababu ya kusisitishiwa. Bwana asifiwe sana. Anasema sio kwa lazima. Kwa hivyo kanisa hii tunapoenda siku ya kutoa, sisi hatutoagi kwa kukulazimisha. Haulazimishwi. Ikiwa umekuja hapa usifikirie vile utatoka mara moja utoroke, ukizani tutakuita tukuambie toa. Hapana. Sisi tunasema toa kulingana na vile umeamua na moyo wako, kwa sababu tunafuata hii basi. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, sio kwa huzuni. Sasa usitoe kwa huzuni, unatoa alafu unaanza ukilia au unasikia kama imekuwa fake, kama mambo yako imeharibika. No. Mungu humpenda atoae kwa moyo mkunjufu. God loves a cheerful giver. Bwana asifiwe sana. God loves a cheerful giver. Tulipoenda mitoni tulijitolea. 7 days tunalala chini. Bwana asifiwe sana. Na tukarudi tena na tena. Tukajua tumeenda mara ngapi? Karibu mara 4. Msituni pale popote. Kumbe Mungu kaona kanisa sasa ni kushindwa, tunashindwa, yule mtu anasumbua vile zitaenda kusaidiwa ziweze kuanza. Hivyo hivyo unapotoa sio kwa lazima, cheerfully, you just give cheerfully, knowing ni nani unayempatia. Akiwaandikia Makedonia akasema hao watu walitoa kwa sababu ya nini? Walikuwa wamejipeana moyo wao kwa Bwana first. Alafu sasa hawakuona vigumu kwa sababu walijua ni nani wanayepeana kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Ni nani wanayetaka ajengewe nyumba? Kwa hivyo walitoa kwa moyo ulio na furaha. Today as we go to giving, let us give cheerfully. Bwana asifiwe sana. Mungu anakujua. Anajua ulicho nacho, kilicho mfukoni na ulicho nacho. Kwa hivyo Mungu akikugusa utoe, toa. Lakini usitoe kwa lazima. Usitoe ukilia au kwa ile huzuni. Itaenda wapi, itafanyika vipi? Give cheerfully, knowing that you are giving to the work of God. Bwana asifiwe sana. Hebu tusimame. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Tusaidie Mungu Baba, kama kanisa la Kaia, napotoa tujitolee, tuwe mfano, na tutoe sio kwa kulalamika, bali tutoe kwa moyo ulio mkunjufu na ulio na furaha. Bwana, ninaomba tusaidie kama kanisa la Makedonia ambao walitoa wakati walikuwa na umasikini na shida nyingi, lakini walitoa kwa sababu walikuwa wamejitolea kwa Bwana.
Na sasa tuko katika nyumba yako Mungu Baba siku ya leo. Tunataka kwenda kutoa kwa ajili ya nyumba yako. Bwana, tunaomba utusaidie tukatoe na moyo ulio na furaha, tukijua ni nani tunayemtolea. Tunapoendelea na ibada hii, tubariki na uwe pamoja nao. Tunapoenda kukusifu, wacha udumu, njoo uweze kudumu katika sifa za watu wako. Napoendelea kukuinua Bwana, uinuliwe ili uwete wengi kwako. Tunapoenda kusikia neno Bwana, mwagilie mafuta mtumishi wako. Na tunapoendelea na mchango wa dhuhuri, kuwa pamoja nasi na ubariki kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Tupigie Bwana makofi. Ninapokaribisha praise and worship team, wale wataweza kutuongoza katika kuabudu Mungu. Na kwa sasa si usalimie huo, sasa salimia huo uko kulia na kushoto, mwambie leo ni siku ya kutoa na tuko nyumba ya Bwana. Leo ni siku ya kutoa na tuko katika nyumba ya Bwana.